Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Sasa mtendaji. Kwa hiyo bana, ndio hivyo, mimi nataka nipate hata kauteuzi kidogo.
Wakupeleke wapi wewe? Tunateuliwa sisi kidogo ambao tuna nyadhifa, watu ambao tuna mamlaka, wabunifu. Wewe labda mimi ndio nikiteuliwa unaweza ukawa chawa wangu. Una kitu nitakufikisha mbali. Maana wewe kabla ya kufika kwenye udiwani tunaanza na uwenyekiti. We hata fomu ya uwenyekiti huwezi kuchukua. Na ndio maana sasa hivi tumeanza vikao vyetu vya ndani hapa na kushirikisha na kumegea siri za ndani.
Ni kweli kabisa mtendaji unaoyasema, lakini mimi kwani siwezi hata kupata nani, siwezi kupata kazi. Na sasa hivi tunakuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Hapo umesema kweli. Mwenyekiti aliyopo anafaa. Ila shida mimba, atafanya vipi kampeni? Shida ndio hiyo. Sijui ilikuwaje akapata ujauzito yule.
Sasa sisi tujitahidi tumbebe yule mwenyekiti, na mimi yule mama niko tayari kumbeba kabisa,
Kumbeba kumpeleka wapi? Kushirikiana naye. Kumbeba kumpeleka.
kushirikiana naye yule ni mzuri sana.
Na ndio sasa wewe.
Oya, oya, oya.
Nyinyi ndio huwa mnaharibu maisha.
Oya mtendaji. Na uongozi wenu hapo umekaa kijinga tu kuna jengo lile.
BGP tunalima, BGP tuko tunapalilia.
Oya sikia, oya, oya. Zima ngoma hiyo, zima ngoma hiyo.
Tulia kijana, tulia.
Oya, wewe mtendaji, mtendwaji wewe. Hivi matatizo yenu nini tunatinga pale ofisini nini oya, oya, tunakuta si mmeenda kutatuliana matatizo. Mmekuja kutatuliana viongozi matatizo wenyewe, si ndio? Yaani malaia tu mnacheki kama vile vitumbua fulani hivi viko. Oya mwanangu. Oya, msela wangu. Sio mimi siwezi nikajichukulia jukumu yani kumsakua nini raia, kulinda raia na mali zake na ngali watu viongozi mpo. Oya mwanangu.
Oya, MSB.
Oya. Oya mwanangu, unatatua tatizo langu utatui
BGP
Acha
mwanangu.
BGP
utoto.
Oya mimi sio kijana mwanangu.
Tuliza.
Oya.
BGP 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 BGP, hebu jiangalie BGP.
MSB nikuoneshe. Wewe. Relax.
Mimi nikianza kutumia sauti zangu nitakushusha chini sasa hivi.
Relax. Relax.
Watu watajaa hapa, wakuokote we.
Relax. Relax. Uongozi hauhusiani na kumpoteza mdogo wako. Ila tatizo lenu tumeshatatua. Mkija ofisini mambo hayaeleweki. Emu uache uongozi ufanye kazi zako. Swala lako ukitaka tumalize, njoo ofisini.
Ofisini nini kuna mabenchi tu kuna mabenchi tu kule nimekuta ofisini hapa.
Subiri, subiri, oh, subiri, subiri, subiri.
Hapa ofisini.
Mimi nilikuwa nalima mama.
Hapa kuna mazao. Swala lako njoo ofisini. Serikali haihusiani vyovyote na swala la kupotea mdogo wako. Sisi tunaelewana? Sijui tunaelewana? Sisi tumekuja kwa ajili ya kutatua changamoto za kijiji, si ndivyo?
Ndiyo kabisa.
Safi. Kwa hiyo ukitaka
Alafu BGP sikiliza nikwambie BGP. BGP mimi nina fimbo. Unaiona hii fimbo hii?
hivi uko upande, subiri, uko upande wangu au upande wa huyu?
Nakugeuza kuwa nyoka upande wako. Basi BGP.
Wewe uko upande wangu au upande wa huyo?
Basi niko na wewe mtendaji.
Hebu nitoe hapa.
Mimi natimba.
Niko na wewe
Oya,
Wewe
BGP.
natimba kisitani kwako mwanangu jioni.
BGP, BGP sikiliza BGP.
kwa kweli kuna haja ya kutafuta
BGP, BGP tuliza fujo.
Wewe toka na wewe chawa wewe.
Basi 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 BGP.
kuwa upande wangu, kuwa upande wangu.
Niko upande wako.
Sikia mwanangu.
Niko upande wako.
Yaani jua lizami lazima nipate nani utatuzi leo.
Una bahati na subiri uteuzi. Mimi. Lakini mimi sio wa kawaida. Unawajua sisi ndio wale, sisi ndio mimi.
Oya, punguza taarabu mwanangu. Punguza taarabu.
Watu wa geti jeusi.
Punguza taarabu.
BGP, BGP, BGP,
Mzuie, mzuie, mzuie.
Punguza hizo taarabu hizo.
BGP, BGP, nitatumia fimbo sasa.
Mzuie kabla sijatoa damu. Mzuie.
BGP natumia fimbo BGP.
Mzuie.
Unataka nitumie fimbo yangu?
Mzuie. Subiri.
Simo, mtendaji, si umeona?
Niko toka Israel, Kongo, Kinshasa, Mombasa. Mimi nimepita.
Hawakufahamu. Hawakufahamu vizuri.
Chunguza video nzuri zile za vita vita. Niko front line.
Na miongoni mwa wale waliokufa na wewe umo.
Hapana.
Yule ni pacha wangu. Ndio maana mimi nikapata uteuzi, nikaenda kwenye kijiji kingine, nimewanyoosha. Wakanileta kijiji cha Kijicho, nije niwanyooshe. Na ninaahidi nitawanyoosha. Twende nikakuoneshe sehemu ambako nafanyia mazoezi. Naona sasa hata shambani hatuwezi kukaa. Tuondoke. Tuondoke, beba jembe.
Lakini mimi ningemnyoosha yule. Twende tu, wewe twende tu, twende.
Sasa nitaenda hivi na hivi na shati kifua wazi na wewe.
Baba mdogo, mdogo sijui hata nianzie wapi. Kwa sababu hapa kijijini bana mimi nimepitia mambo mengi sana magumu.
Sawa sawa.
Yaani kwanza nimepitia mambo magumu mpaka ikafikia kipindi nikawa najiona mimi kama yatima. Nikawa najiona kama yatima, tena sio yatima tu, najiona mtu niliyejawa na ukiwa mkubwa sana.
Ukataka paka uimbe ule wimbo, ungeweza ungeomba wazazi wako warudishwe duniani. Ila ulikuwa hujui.
Nilifikia huko.
Mimi kijana wangu, mimi sikupingi kabisa. Yaani asilimia zaidi ya 500 mimi sikupingi. Na nilipitia wakati mgumu sana kipindi cha msiba wa baba yako ambao ndugu yangu mimi. Ndio maana uliona kuna vitu hapa vilikuwa havijakaa sawa. Lakini mimi binafsi nafahamu ambavyo moyo wako ulivyopondeka.
Okay.
Lakini kuna wakati mwingine usiogope ogope kitu. Mwanajeshi huwa anakubali kufia vitani. Kwa sababu ndugu zako tayari tumesha kuja, wewe tembea kifua mbele, usiogope kitu chochote.
Nashukuru sana. Kwanza pia karibu, nikukaribisha hapa kijijini. Uyaone maisha hapa. Na uone jinsi gani ambavyo mimi pia hichi kijiji karibia chote wanavyonisakama. Sina amani kabisa. At least toka umekuja kidogo naanza kuona sasa hapa ninaweza nikazungumza kitu alafu nyuma yangu kwa kuna mtu mwingine.
Sisi ni watu ambao tuliletwa na Mungu kwa makusudi.
Hakika.
Sisi ndio tulimfundisha Daudi kurusha lile kombeo kwa Goliati.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Miaka ya ujima.
Daudi alikuwa anaogopa ogopa, tukamwambia Daudi kapige Goliati huyo, maliza. Si uende, nikamwambia wewe chukua ile jondo unaweza kubeba wewe. Na hapa kijijini sasa, kwa sababu mwenyewe niko hapa, nitakuja kuonyesha kwa nini kanga alinyolewa manyoya ya hapa, hana manyoya ya hapa. Wanataka kujua mziki ulivyo. Mziki wangu wataucheza hapa hapa.
Na ujue tu kwamba mdogo kwamba tunawindwa sana. Uliona tu mwenyewe kwenye harusi pale wanatuwinda kwenye harusi, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, huyu sijui Big P anataka hiki, yani wote wananisakama.
Wanatuwinda.
Sasa wale wote ni maadui zetu wale.
Wanataka uoe usiyempenda, ambaye humtaki.
Sasa mimi naenda kumuoa.
Wanakulazimisha lazimisha.
Nikamuoe shida, ati mimi namtaka Mariamu.
Na hapa kijijini nataka nije niwaonyeshe mziki unavyochezwa. Wataujua mziki wangu. Si unakumbuka siku ile kwenye harusi niliwaambia naweza kukimbia na tembo?
Niliona.
Sasa kuna vitu bado hawajavijua.
Na siku zile kwenye harusi pale ulinifurahisha sana. Ulinifurahisha sana. Na uliwakata mdomo. Nani anaweza kufanya challenge na mimi naweka laki?
Asogea hapa.
Sogea hapa. Nikasema ehe. Ba mdogo kaja na ameacha gwanda huyu. Kaja na nguo za kiraia.
Pale ningekuja na gwanda mtoto wangu, pale ningekuja na gwanda, kilikuwa kinafanyika kitu kingine. Alafu mimi kuua huwa siogopi. Lazima tu wasisikie sikie, unaweza kuona anayetaka kumuua ndo anasikia.
Sasa kwa sababu unajua sisi hii familia sasa hivi imeshakuwa na uhasama sana.
Hamna mtu humu.
Huku hamna.
Kuna ngamia.
Tumeshakuwa na mabata bata tu. Tumeshakuwa na uhasama sana. Kwa hiyo sasa hivi tunawindwa.
Kwa hiyo lakini mimi natambua, nafahamu, najua ambavyo moyo wako unavyopondeka. Yote ni kwa sababu ndugu zako wa nguvu ambao watakuwa tuwe karibu na wewe, hatupo karibu na wewe. Ila sasa hivi kila kitu kitakaa sawa.
Mdogo hata nikimleta hapa nakwambia huyu ndo mwinga wako, unaona kabisa kweli mashallah.
Mtoto kachagua.
Mtoto kachagua. Sasa shida yule ni namna gani? Shida anagombaniwa huko na wanaume kwenye mavilabu ya Kongo huko.
Hata ukaa naye ndani mnaonekana wote mko wanaume.
Mnaonekana wote wanaume. Kwa hiyo nimejaribu kukupa hii picha uone kwamba isije kafika hatua ukaomba maji huko ukapewa ukanywa, mjomba ikawa baba mdogo ikawa mambo mengine. Sasa mimi nikuache mimi nikatengeneze tengeneze kidogo.
Katengeneze. Si umesema hamna kuomba maji hapa au kuomba chakula?
Wewe hamna kabisa, usio kaka kutoa mambo mengine.
Miwa nini Hata kama unatamani vikikupita unavimba.
Ngoja acha. Wanatafute kilichotoka manyoya.
Kilichomtoa kanga manyoya.
Basi sawa.
Kuomba omba napo hakutakiwi.
Hapotakiwi.
Fika mkubwa sasa.
Chuga, unasikia?
Yui brasa.
Yaani mimi sasa hivi sasa hizi habari za kuwa mwanangu na wanakuja kunionea kinyonge kinyonge ile tunapigwa pigwa kinyonge kinyonge kwa upande wangu mimi kama mimi sasa nimeshachoka hizi habari mwanangu za kuwa mwanangu naoneonewa mwanangu kiboya yani.
Kweli chali wangu.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sasa hivi nimeshakaa mwanangu nimefikiriaje sawa? Sasa hivi yani ubaya ubaya yani. Yaani mtu yote atakuja kuniletea sasa hivi mazegezege mwanangu mimi ni mara mbili ya mazegeze.
Mazigiri.
Yaani namchafua kinoma mwanangu. Amini ninachokwambia sasa hivi mwanangu. Kaa kwa kutulia basi nivute vute kwa mistari miwili.
Wewe nikwambie kitu chali wangu. Ila kusema kweli kufuliwa fuliwa kiboya si inakuwa ni aje sana chali wangu. Hii si inakuwa tunafuliwa kiboya kila siku tunakuwa tunamsikilizia tu wa kwetu. Kwa nini chali wangu? Na iko siku sitamleta wa kwetu hapa kwa mwendo wa kasi wasije ni aje.
Unajua?
Amini.
Oya. Unajua kwa sababu gani mimi nimehamia huku? Kwa hiyo yote atakaye kuja kwenye hii kingi huku sasa hivi. Mwanangu mimi ni ile ile, sio kinyonge wala nini huku mwanangu tunaoneshana kazi ka.
Tunawavuruga.
Huku huku tunavurugana tunamalizana huku huku ngoma inaisha.
Kitu.
Uhakika chali wangu.
Mimi unyonge basi.
Ndio.
Alafu nilikuwa sijui kama mtakuja na hii mada. Yaani mimi kwangu unyonge sasa hivi ola.
Basi.
Yaani atakaye kuja kulianzisha namna gani moja na mbili mimi namuibukia vile vile. Yaani atakavyokuja ndo ninavyompokea.
Ya mimi kwanza ni hivi sawa Faisal.
Yaani
Mimi sasa hivi sina cha kupoteza yani. Mwanangu mimi sasa hivi yani ni mbaya mbaya ukija kuniletea zile mimi naletea zile mara mbili ya zile yani.
Kweli chali wangu arifu.
Yaani mimi sikuficha ni kwamba unajua ni nini? Yaani mimi ndo utakuja kunijua kwamba mimi ndo kapetoa mtoto wa mama Yohana yani. Yaani sikufichi Chuga.
Au uhakika chali wangu arifu.
Umeshaelewa? Alafu mwangu mtaani kuna watu mwangu wajifanya kwamba mtaa ndo wao, yani wao ndo sasa iko hivi sikia mwanangu. Mimi ndio wananiita Kapetoa mtoto wa mama Yohana.
mimi ndio kapimpo on the beat. Yaani unakuja na beat na kuchana kwenye beat.
Sasa mimi mwenyewe ndo marabi Moswented Unga Limited kwa manyanga wananijua ni mtaa wote nikitimba kwa sababu wanajua mimi ndo ni aje babake sio ni aje.
Oya, oya, nakubali sana. Nakubali sana. Nakubali sana.
Mzee kuonyesha ma action nini.
Yeah.
Wewe mwanangu na njolota hapo niseta njolota chali wangu. Wewe manjox manjox nikatie.
Ndio tatizo mwanangu. Simesikia mwangu ukame mwenyewe mwanangu, ndio tatizo mwanangu. Nilikuwa nao ghetto mwanangu nimeachinja yote.
Sema mwanangu. Mwanangu hii ngoma nimekuja nayo chache kichizi. Yaani ningekuja nayo nyingi, yaani nimewahi kukata kichizi. Si umeona mwanangu mzigo wenyewe ulivyo ukweli?
Hii chali wangu.
Amini na ucheki Sema nini mimi sikufichi?
Sema hii ngoma inatakiwa itupe steam, yaani unyonge hamna, unyonge hamna.
Yaani sikufichi huu mtaa, yani huu mtaa huu yani
Yaani kitaa changu sasa hivi mimi unyonge hakuna.
chizi.
Yaani babako ni kufua kwa babake nikileta boya ni aje tu namkalisha.
Yaani unyonge, unyonge, unyonge.
Hii brother. Hii imeisha hiyo.
Oe.
Yaani unajua, yaani ukishakuwa tu mtu mstaarabu.
Oe hapa kapoda. Chumba. Wenyewe siku hizi nini nyie ni oya oya mnawika kitaa uongo. Sasa sikia. Oya madogo. Baada ya kujua kuvuka barabara wenyewe nini oya oya mnajikuta watemi na nyie kitaa uongo.
Oh, Bigi vipi wewe na nguo zako ambazo hazieleweki watuchukuliaje wafikie si na sio wafikie si ni wale wale hivi wewe jamaa tuchukuliaje?
Oa mwanangu.
Maana naye
Mimi unampangusa ujue.
Yaani ya
Yaani Bigi mimi Bigi mimi nakuweka sawa tu vizuri.
namsikilizia.
Wadogo unanipandishia uongo.
Oya.
Baada ya kuwekea ngazi nini unanipanda kichwani uongo.
Nani dogo lako Bigi? Huyu. Huyu nani sasa mwanangu? Si nandi mwanangu na Alikiba mwanangu le da si ndo hawa?
Nafikia naongea na Mariam nini.
Oya mwanangu, mimi nimekiacha kile kitaa kiroho safi, sijataka mambo yoyote wala nini. Nimekuleta hichi kitaa je ni kwa amani zangu. Sasa mwanangu unapokuja kuingia hichi kitaa, mwanangu mimi leo mwanangu.
Sasa naona watemi tumekuwa wengi. Kitaa. Tumekuwa we. Sasa natakiwa tuoneshane nani mtemi. Hii tumpate mte. Wamiliki wa kitaa nini tumekuwa we, tumekuwa shazi. Si ndio?
So shazi tuko kuziki.
Yaani hivi vidude hivi mnavyovuta hapa, mnavyosmoke hapa nini vinawajazisha vichwa nini oya oya uongo.
Mwanangu vipi? Mbona kama taarabu mwanangu afa sikuelewi.
Oya.
Oya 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 oya
Oya vipi mjomba wewe? Oya brother vipi mwana?
Najikuta na nyinyi watemi kitaa uongo.
Hamna brother.
Au yu kitaa kinasema nini? Kitaa kinasema Mariamu kapotea. Oya oya. Natakiwa sakuliwe.
Uhakika brother.
Ukimwona mara popote ng'ola liite oya oya. Nyie mnaniletea swaga za kuleta.
Uhakika brother.
Kweli.
Oya sikia mwanangu. Oya oya ukisoma Mathayo 6 mpaka Luka mstari wa 250 unasema kwamba hivi ni kumsakua Maria.
Mariamu.
Oya oya, sio mnaita Oya oya, chachi sana.
Hivi kaka, hivi kumbe baba yako ni mtu wa Mungu? Kanisani sana. Kumbe mtu wa Mungu.
Oya oya.
Tulia. Huyu mtu wa Mungu, mtu wa Mungu hanaga shida.
Shida yoyote haipo.
Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu.
Kaa sasa.
Sikiliza.
Oya.
Sisi kanisani tunafundishwa tupendane. Kwa mtu wa Mungu hana shida.
Hamna shida.
Matayo.
Umefanyaje hapo?
Jumapili
Umefanyaje hapo?
Hii kutokana tu mimi sielewi bro. Sema Mungu. Mungu. Watu wa Mungu.
Kwa hiyo ulimwachia Mungu uongo.
Mungu kila kitu Mungu anajua.
Kwa Mungu ndo amenipigia mjeki uongo.
Vibe tu bigi, vibe unajua ma vibe yale.
Oya oya oya. Ah, vibe vibe oya oya.
Lakini hayo pia ni mazingira tu nilivyo ya seti hapa unakuta.
Unyama. Sasa sikia. Oya madogo, mkimwona mahali popote Mariamu nini oya oya mnisanu?
Safi brother.
Sanue Arifu.
Sanu?
Yaani sikiliza, mimi kwanza Mariamu ikija kumwona sehemu yote kwa jinsi ambavyo nimeshakujua kwamba wewe ni mtu wa Mungu, ni hivi tu.
Mariamu.
Naambia kaa chini Mariamu, naambia sasa Mariamu njoo, njoo, njoo. Namweka kama hapa. Pap, pap mpaka kwako.
Oh, nalipizia nini?
Mtu wa Mungu, Hamna.
Mbona sikuelewi?
Watu wa Mungu waga hawagi na hasira hivyo bwana.
Hawezi unachukiaje mtu wa Mungu au huyu
Hawezi kuwa na hasira.
Oya oya, kweli mwanangu kehepa.
anachukiaje mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu hawezi kuchukia.
Hip hop.
Ila kweli mwanangu kehepa hapo.
Mtu wa Mungu.
Yaani mtu wa Mungu nini achukie?
Hawezi kuchukia.
Mtu wa Mungu.
Ila sema nini?
Yaani kama nikiwapa mzigo nilionao hamwezi, mwanamke mwenzangu, huwezi kupumua. Yaani kuna muda nyongo inakuwa zinanibana hivi nyongo, yaani hata kufikia hapa na mimi ni mtu najiuliza kama kuna mkono wa mtu.
Jamani mwenyekiti, sasa unafika mbali huko.
Kuna mtu anashangaa kama kuwatumikia, na watumikia tu vizuri, mimi sina kosa, nawatumikia vizuri mno, lakini si una kama hapa
Mwenyekiti, wewe ni kiongozi bora kabisa.
Hai
Mwenyekiti,
jamani mwenyekiti, taratibu basi,
taratibu.
jamani,
usiongee sana, unaumia.
Usiongee sana mwenyekiti, unaumwa mwenyekiti. Mwenyekiti unaumwa wewe mwenyekiti, tulia.
nachoka mwili na roho.
Basi
Hebu nipumzi.
Aya, twende.
Mungu wangu, yani sijui nimepigwa kipande, sijui
mwenyekiti usiseme hivyo basi.
Mwenyekiti usiseme hivyo mwenyekiti.
hata nye mnakazana kuniambia pole, lakini maumivu ninayoyasikia ni hatari ndani kwa ndani, vyuma vinagongana.
Yaani wewe utamkaribisha shetani hivi hivi?
Mwenyekiti.
Sio kumkaribisha, nishamfukuza zamani mno shetani, lakini mtu unajua mimi niwaambie, mtu anapojisikia anaumwa lazima kila mtu amwambie. Si unaona kama sasa
Pole pole pole
Mwenyekiti pole mwenyekiti. Pole.
pameniweka hapa
basi jikaze, tumekaribia kufika.
Jikaze mwenyekiti, jikaze, tumekaribia nyumbani.
Twende mama.
hatari. Yani nakwambia hivi kama kabisa Mungu hapa akinitoa ya hebu ngoja au twende tu mpaka nyumbani.
Hebu mtengenezee hapo nani.
Hebu au au
Jamani, basi msogee hapo basi
Mwenyekiti.
hebu nyonga imekapa nyongo.
apumzike.
Huyu ai
Basi kaa sasa hapa.
Mwenyekiti kaa mwenyekiti.
huyu
Pole pole.
aishu, hebu njoo, hebu achia hapa, au shikilia au nani au acha, hebu haya sogea kule, au sogeni hapa, au basi, au tokeni, au toka tu, au basi.
Jamani. Pole mwenyekiti wangu, pole.
Mwenyekiti.
Napata maumivu.
Mwenyekiti.
Bebe, hebu toa mkono naongeza uzito. Nani bebe, mama nani? Mwanao tena sahau jina nani mwanao jina kweli?
Masudi.
Bebe, mama Masudi. Una namba za mtendaji?
Namba za wewe hauna?
Una namba za Alimasi mwanangu?
Hapana, hapo simu mimi imezima, nimeiacha nyumbani.
Nani bebe baba mpate Adumani, una namba za mtendaji?
Ngoja nimpigie,
Yaani mwambie akimbie mara moja, mwambie mara moja mwenye.
Pole, pole. Pole.
Au.
Pole.
Au una banana sana?
Fika.
Hii inaita. Halo? Mtendaji. Habari mtendaji. Njoo kwenye hii
Hebu leta. Nani baba mtendaji? Habari baba mimi hapa na mmeponea kupuliza. Baba mtendaji. Yaani hoi hai. Keki kama unaweza kukimbia baba.
tatizo, amepata tatizo
Kukata kona, njoo mwenye nani mtendaji hapa kwangu.
Au nimwambie mimi naona unahangaika.
Sawa.
Wai, wai, kimbia tuko hapa kwake.
Oh.
kwenye hii njia ya kuingilia kwake hapa.
Oh. Oh. Sasa mimi hapa akifika kabisa mtendaji, nitaongea yote. Unajua uongozi ni gharama mayo.
Jamani, jamani, mwenyekiti, mwangalia sidondoke mwenyekiti
Mwenyekiti.
Hebu nisukumeni mnyanyue kwenda mbele basi, basi tosha.
jamani.
Hebu hapo hapo.
Ukiharibika ya furaha, binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani.
Oh. Yaani nyongo inakaba. Mama Masudi, mimi kuna mta nyongo.
Hey, mama.
Baba pole umekuja.
Kuna nini tena?
Mtendaji. Mwenyekiti amepatwa na shida. Mwenyekiti tangu alipoanza kuumwa, sasa hivi hali yake unamwona ni hii hali yake.
Sijui sogea hapa, akae karibu na
Anakuhitaji sana mwenyekiti.
Si alikuwa hospitali?
sogea hapa basi.
Mimi baba
Mtendaji kaa hapa.
Amefika hapa amechoka, amekaa.
Mama, nini shida?
nina mimba.
Nafahamu.
Sawa. Ila sasa kuna shida inakuwa inatokea. Si unajua mwanamke mimi. Alafu nimepewa kule majukumu mbalimbali.
Ndio.
Kwamba kufuatana huu ujauzito wangu na niliachanisha sana watoto. Kama unapomuona Almasi mpaka anapiga hip hop, ndio sasa hivi hapa anakuja nani Meli.
Almasi. Kwa kweli mwenyekiti,
Baba ulishawahi kubeba mimba? Ni machungu bayo manyonga
hata
Jamani, jamani
inako.
taratibu sasa, taratibu mama.
mwenyekiti.
Kwanza naomba nikusifu kwamba umekamilisha wizara, umejua kufuata uzazi wa mpango.
Ndio, na mimba nimeichukua kwa taratibu zote.
Lakini pia nikupe pole. Ulikuwa hospitali lakini sikupata nafasi ya kufika kutokana na majukumu ambayo ya kijiji kama unavyokijua kilivyo cha moto.
Lakini baba, si unajua siku nyingi nina mimba.
Nafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi niombe kitu kimoja. Si ametoka hospitali wamesema aje apumzike nyumbani.
Ndio tu
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba
Na nimeambiwa baba, haitakiwi niwe na ongea sana.
usumbufu, usumbufu, natakiwa upumzike.
Sasa baba, wananchi wanapigisha kelele. Yaani mimi nikiongea tu sasa hivi mshipa wa falopio unajilio kikata. Inakuwa bayo bayo.
Taratibu sasa. Basi usizungumze sana.
mwenyekiti, ongea taratibu utaumia.
Usizungumze sana. Sasa ni mwenyekiti, niombe kitu kimoja.
Na umeambiwa kabisa usikae unaongea ongea.
Sasa hivi wewe watakupeleka nyumbani ukapumzike. Hilo la kwanza. La pili, majukumu yako yote mimi kama mtendaji yako chini yangu kwa sasa. Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wanakuja kwako nyumbani, wewe waelekeze moja kwa moja kwangu. Wakifika kwako pengine uniite moja kwa moja. Majukumu yako yote sasa ni ya kwangu, ili wewe upumzike na mtoto apate afya, ujifungue ukiwa salama.
Na ni mtoto wa kike. Sasa na nakuwa naota ndoto tu.
Umeshamwangalia? Sawa.
Baba, nisije nikapasuka mrija wa Ikweta.
Ndio.
Kwa sababu yote hayo nimeambiwa kule hospitalini, yote hayo nimeelezwa. Hawa hapo watakuwa ambassador wa kwenda wanaongea hayo mambo.
Wanawaambia wananchi, ndio.
Mimi jamani, nataka nijifungue salama salimini. Mimba baba ni za shida, watoto tunawahangaikia.
Sawa.
Ni kweli.
Kama wewe unasimamia hili jukumu langu baba, nashukuru.
Ndio.
Nashukuru.
Oh.
Huyu naye kama unavyojua, si ni wao wajumbe wa serikali wataenda wana mwanaye yule akipewa mwanamke anatulia, si pale aliruka kama kambale.
Namfahamu wajumbe wa serikali, ndio. Japokuwa mwanae ni msumbufu msumbufu.
Mayo mlija
Sasa mtendaji.
Pole pole pole. Sasa inabidi tumuwaishe nyumbani
Inabidi tumuwaishe haraka.
Hey.
akapumzike. Na nitakuja kukuletea matunda na nini na kadhalika.
Baba, naweza kupata maziwa fresh pale.
Maziwa fresh utapata.
Sawa.
Hey.
Na kipi kingine?
Peleka.
Pemba labda, unga wa udongo,
Pemba inatakiwa yaya
labda miwa miwa, chapati na maharage.
chapati na maharage.
Hivyo umepata.
Sawa.
Mtendaji, asante, tunashukuru.
Nashukuru sana.
Haya baba.
Mtendaji, fanya kazi.
Hivi ndivyo tunavyotaka tushirikiane wananchi na viongozi. Taratibu taratibu taratibu. Taratibu sasa na wewe.
Taratibu.
Yaani na Na ungekuwa mtani wangu ningekutania kwamba ilikuwaje ukaipata.
Pole.
Unaona sasa tena baba
mtendaji, twende wote mtendaji.
Mtendaji.
Sawa. Mbele pale. Sawa. Kwa sababu kuna watu wa idara ya maji.
Baba mishipe na jireka.
Sawa, kuna watu wa idara ya maji wamekuja wanataka wavute maji kwenye kijiji. Unajua? Fikisheni nyumbani.
Baba tu.
Usiongee sana.
Sawa sawa.
Na maharage nitaleta.
Ah, sawa.
Chapati na maharage.
Chapati na maharage hata uletee kwenye ndoo. Keki yani inapokuwa najisikia vibaya mno. Lakini kwa kuwa na mimi ni
Taratibu basi. Taratibu taratibu.
Nyongo imekataa tende. Yaani shida hatari na nusu. Yaani hivi. Hatari. Yaani niombe.
Oya, story ya kitaa nini Mariamu apatika?
Yaani fresh. Mtu wa Mungu. Yaani unyama sana.
Sikia mwanangu. Oya, sasa
umetisha mwanangu huko juu. Utaendelea kwa juu.
Mfalme wa kitaa nini ni mimi mtu wa Mungu. Alafu nyewe mnakuaje watu wa shetani?
Wewe sio mtu wa Mungu brother, wewe
niwabariki, niwabariki yani niwabati.
Baraka kama yote.
Niwabariki, niwabati, Oya oya.
utubariki, utubatize.
Oya brother, oya brother. Unatubatiza kwa jokes au kwa fire?
Wewe tulia mwanangu.
Bwana
Mtu wa Mungu anaga kabaya.
Watu wa Mungu siku zote wanakuwa
watu wa Mungu. Nawabatiza. Nikiwabatiza mnasema mmepokea?
Uhakika jomba. Oya oya mwanangu, vipi maelekezo nataka kutembezea ni aje baba
Uwepo wa Mungu nini? Hahitaji hiyo tarabu nyingi. Oya vipi?
Na mtu wa Mungu akiongea bidi tutulie.
Oya fumba macho hiyo. Nabatizwaje unakodoa hiyo hiyo?
Hata na uso ufumbe macho brother.
Oh, mimi nishakuwa mtu wa Mungu oya oya.
Oh, ni mtu wa Mungu.
Oya fumba macho hiyo.
Tuna
oya.
Hivi
mbona miujiza? Oya oya. Oya fumbeni macho au vipi?
Oya.
Oya hip hop.
Hip hop bwana. Watu wa Mungu
kubatiza nini oya watu wa Mungu? Ndio. Unasema mmepokea?
Nimepokea.
Na wabatiza.
Sisi ndio watu wa Mungu.
Nimepokea. Mimi nimepokea.
Oya bado mwanangu batizo bado. Oya fumba macho hayo.
Fumba baba.
Hip hop.
Ndio.
Oya oya.
Oya.
Nimepokea.
Nimepokea. Mimi nimepokea.
Pokea. Oya oya. Oya mtoto wa mama, mbona sura nzuri mrembo?
Acha basi brother isi.
Sema umepokea.
Nimepokea brother hiyo kwa uhakika.
Asikia wauni.
Wauni.
Oya.
Oya.
Oya unalegea kwenye ubatizo.
Ah brother.
Usilegee.
Kaza. Hip hop.
Ya hip hop.
Sema wote mmepokea.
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 Oya oya.
Oya.
Asikia.
Ndio.
Sasa mmepiga vitu vingi nini oya oya hapa nini eh? Hata anga halionekani. Oya oya. Asikia na asafishe hiyo mikono hiyo.
Eh? Usafishe mikono?
Unasafishe mikono.
Maji yako wapi kaka?
Oya nikikupea dua unaposema umepokea au vipi?
Ndio.
Au nataka nione nabatiza kila siku. Ama nataka niwabatize kila siku.
Safishe baba mikono. Safishe mikono baba.
Mmeshika mavitu mengi nini nini oya.
Mikono ni michafu. Haifai kushika chochote kisafi mikono. Tusafishe baba.
Weka hivi.
Eh.
Pokea.
Nimepokea. Baba.
Nimepokea.
Yeah.
Yes, yes.
Oya oya.
Oya oya.
Weka hiyo. Au nataka niwakubatiza kila siku?
Hapana baba, hii hapa ni michafu mno. Nimepokea.
Pokea.
Nimepokea.
Eh. Oya. Unataka kuwa Yuda ni? Unataka kunisaliti eh?
Brother umeniambia nifanyaje tena?
Weka hiyo oya oya.
Ah, mauhakika sio.
Weka yote mwanangu.
Ah, mkono.
Kwa hiyo ulikuwa unashika mmoja.
Niweke mkono shazi nini?
Oya oya.
Ah, wapi brother
Baba muongeze.
Mwanangu unaachia upako unadondoka.
Bana brother. Sasa nimepokea brother, nimepokea brother bwa fresh tu hapo.
Bado hiyo.
Nimepokea ukanikacha.
Au nataka nione nakubatiza kila siku.
Mimi nimepokea afu ukanikacha mselangu. Ah brother
Hajaitikia amepokea.
Hajapokea wewe.
Hajapokea.
Huyo hajapokea kabisa.
Hajapokea mwanangu.
Brother nimeshaisupport brother.
Naona wewe ni mwana wa shetani.
Hamna brother, mimi ni mwana wa Sagodi brother, uhakika sikupigi sound napokea mara ya bei mselangu.
Sasa umeshindwa kuleta utemi wako kwa mtu mwingine.
Anajuta, nimekwambia hivi, anajuta, anayajutia aliyoyafanya, hebu msamehe.
Lakini kumbe ni kidudu.
Mimi sio mtu mwema kabisa. Eti nikakubali kumpa moyo wangu shetani.
Na ni wakina nani wanawauzia hizo bange?
Hiyo ukiwa unakuja kitaa unaulizia watemi au vipi?
Mchonge mwana mchonge.
Kaka, nielewe mtendaji, ni hapa au
Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana,